Kuna kitu kingine nataka niambie baadhi ya wanaume wale ambao wana hofu ya Mungu, wanaishi tu ili mradi wanaishi. Najua mtakasirika baadhi yenu sababu habari nazipata wanaume wengi hawanitaki. Ila I don't care about the peoples. If you love me, if you doesn't love me, I don't care. I just believe Allah is everything is protect me. Mpaka niko sasa hapa ni protect ya Allah. I believe that. I'm telling you guys, I don't care about you who hate me. Ukipenda nipende, ukipenda unikatae. Sijali, ili mradi Allah ananipenda. Sasa kwa hiyo nataka niwaambie baadhi ya wanaume wa hizo wa tabia chafu, wale ambao wanaingilia wake zao kwa mpalange. Ndugu zangu, baadhi ya wanaume mnaingilia tena, especially kuna wengine wanaume ni Waislamu. Ndugu zangu, Uislamu ni nini? Uislamu ni jina. Uislamu ni kusali sala tano. Uislamu na vitendo. Mwenyezi Mungu atajaji na vitendo tunavyovitenda katika hii dunia. Sikieni niwaambie baadhi ya kina mama, kuweni makini sana na wanaume wanayekuomba kwa mpalange. Kama una mume wako anakuomba kwa mpalange, ni talaka tosha. Hata sheria ya dini inaruhusu. Na ndiyo maana msioni mtu anaachika mkamcheka. Kuna baadhi ya watu wana sababu za kuachika, sababu sio lazima. Usisubutu kuingiliwa kwa mpalange tikisa ni mume wangu, ni haramu na ni laana. Laana hawa wanaume wa dalili za kiyama wamekaa kama baadhi yao mashaitani wa kibinadamu. Wanaingilia wake zao nyuma wakati Mwenyezi Mungu aliwapa sehemu ya starehe. Mnataka nini nyie? Adhabu za Mungu zinawasubiri. Duniani utapata adhabu mpaka akhera, si judge. I just talking the truth. Ukiamini amini, usipoamini utajiju. Ushauri tu wa mama lao, acheni tabia za kuomba wake zenu kwa mpalange, mnalaana nyie. Na ukiona mwanaume wa hiyo tabia ni sheitani wa kibinadamu. Ukianza kuona mume wako anaanza mkukupapasa natia kidole chake kwenye mkundu wako, kuwa makini kwenye tundu la mkundu, kina mama. Kuwa makini na huyo mwanaume ni sheitani, be careful. Hata awe anakupa nini, usisubutu kufanya. That is a mistake, don't do that. Usifanye hicho kitu.